Habari ya muda huu wapenzi wa chaneli yangu hii, nikukaribishe tena kwa mara nyingine, na tutaangalia mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu, kwa sababu kiukweli kabisa kwenye maisha kuna baadhi ya mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu na kuna mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Na mara nyingi sana mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu yamekuwa yakitusumbua sana kiasi cha kwamba kutuletea hasira, kutuletea mifadhaiko, kutuletea misongo ya mawazo na changamoto mbalimbali za afya ya akili. Na hiyo inaweza ikawa ni tunayafahamu hayo mambo kwamba yako nje ya uwezo wetu, lakini hatuyazingatii wala kushughulika nayo. Kwa hiyo kwa kirefu kabisa nitakuainishia mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Nikusihi tu kama huja subscribe katika channel yangu hii, basi huu ni muda mzuri kabisa wewe kuweza kubonyeza neno subscribe pamoja na kengele ambayo iko mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video hizi pindi zinapokuwa zimetoka. Kabla hatujaendelea, nikukumbushe tu wakati nakuwa, mzazi wangu hasa baba yangu alikuwa akipenda kuniambia kwamba mwanangu, kuna baadhi ya mambo ambayo yako nje ya uwezo wako wewe na kuna baadhi ya mambo ambayo yako ndani ya uwezo wako wewe. Sasa mambo ambayo yako ndani ya uwezo wako ni jukumu lako 100% kuyahakikisha yanakuwa kama vile jinsi ambavyo wewe unatamani. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye anafaa akuzuie katika hayo mambo ambayo yako ndani ya uwezo wako. Lakini pia ni kuna mambo ambayo yako nje ya uwezo wako ambayo haupaswi kuwa na hasira nayo wala stress nayo kwa sababu yako nje ya uwezo wako. Na mzazi wangu alikuwa akipenda sana kunitolea mfano, na mara nyingi alikuwa akiongea hasa pale wakati ananipeleka shule kwamba mwanangu, mimi nakupeleka shule. Katika hii shule ambayo nakupeleka, swala la kuhudhuria darasani, swala la kusoma, swala la kufanya vizuri shuleni, hayo ni maswala ambayo yako ndani ya uwezo wako wewe. Lakini katika hiyo hiyo shule ni kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yako nje ya uwezo wako wewe. Swala la mavazi yako ya shule, swala la vitendea kazi vyako vya shule, swala la ada ni maswala ambayo yako nje ya uwezo wako wewe. Kwa hiyo kwa namna moja au namna nyingine, nisije kukuona ukiwa na hasira au stress katika mambo ambayo yako nje ya uwezo wako wewe, kwa sababu yako ndani ya uwezo wangu mimi kama mzazi kukuhakikisha wewe unaenda shule. Lakini nitakuja kukushangaa au jamii inaweza kushangaa kwa yale mambo ambayo yako ndani ya uwezo wako wewe kushindwa kuyatimiza katika kiwango kikubwa. Kwa mfano swala la kuingia shule na swala la kufanya vizuri. Na alikuwa akikazia kwamba mambo ambayo yako nje ya uwezo wangu mimi ni kwamba hakuna mtu yoyote duniani ambaye atakuja kunishangaa wala kunilaumu kwa mambo ambayo yako nje ya uwezo wangu. Na pia alikuwa akitolea mfano kwamba hata walimu wanapokuja kudai ada hawanidai mimi mwanafunzi au hawamdai mwanafunzi moja kwa moja kwamba wewe mwanafunzi kwa nini hujalipa ada? Hapana. Mara nyingi hupenda kutumia kauli kwamba mkumbushe mzazi wako kwamba tarehe zimefika, anahitajika kulipa ada, kwa sababu walimu wanajua fika kwamba swala la kulipa ada ni swala ambalo liko nje ya uwezo wa mwanafunzi. Lakini swala la kuingia darasani, swala la kufanya vizuri ni liko ndani ya uwezo wa mwanafunzi. Ndio maana walimu waga wanatumia njia nyingi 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 ili kuweza kumkumbusha mwanafunzi juu ya majukumu yake yeye. Kwa mfano wengine anaweza akapewa adhabu, kwa mfano wengine walimu wengine wakatumia njia mbadala tu ili kumwezesha mwanafunzi kukabiliana na yale mambo ambayo yako ndani ya uwezo wake, samani. Na kwa kuangalia huo mfano Nadhani unaweza ukawa umepata picha kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu sisi, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu sisi, na yale ambayo yako nje ya uwezo wetu sasa tumejikuta kwamba tukiingia nayo katika migogoro kiasi cha kwamba yanakuwa yanaathiri afya yetu za akili pakubwa sana. Na moja kwa moja twende tukaangalia hayo mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Jambo la kwanza ambalo liko nje ya uwezo wetu sisi ni swala la mabadiliko. Mabadiliko ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wetu sisi, kwa sababu mabadiliko kama mabadiliko ni swala ambalo ni la lazima. Yaani taka ustake, fanya ufanyavyo, mabadiliko lazima yatokee tu. Yanaweza kaa ni mabadiliko ya kimazingira. Kwa mfano, juzi nilienda nyumbani, nimekuta mambo tofauti kabisa ambayo yalikuwa kipindi hicho miaka 5 au 10 iliyopita. Nimekuta barabara, nimekuta watu wameongezeka, nimekuta watu wamepungua, yani mambo mengi sana yamebadilika kiasi cha kwamba nilishangaa kwamba nyumbani ndo kuko hivi, yani nikaa mgeni kabisa. Najua tu hata sehemu wewe ambao unaishi bila shaka utakuwa umeona mabadiliko kadhaa. Ukipima kwamba miaka 5 iliyopita na hivi sasa, basi utakuwa shahidi wa hichi ninachokisema kwamba kumebadilika kwa namna moja au namna nyingine. Kwa hiyo swala la mabadiliko ni swala la lazima. Sio mabadiliko ya kimazingira tu, hapana, lakini kuna mabadiliko pia kwa mtu binafsi. Naona nyumbani au ukiangalia mtoto anazaliwa, anakaa muda kidogo, anaanza kujifunza kukaa, baadaye anakuja anatembea, baadaye anakuja anasimama, baadaye anakuja kuwa mtu mzima. Hayo yote ni mabadiliko. Na ukifika mtu mzima au jamii ikikutambua kama wewe ni mtu mzima, haimaanishi kwamba ndo umeishia hapo. Mabadiliko bado yataendelea kuwepo. Yanaweza yasiwe mabadiliko sana ya kimwili, lakini kuna mabadiliko ya kiakili. Akili waga inatanuka, ufahamu pia unaongezeka, na kwa sababu mtu anavyoishi kila siku, anavyoishi, anavyokabiliana na changamoto kila siku, kila siku, kila siku, kwa namna moja au namna nyingine anabadilika katika ufahamu wake. Hata zile mbinu za kukabiliana na changamoto za kila siku zinakuwa zinaongezeka kwa sababu akili pia inakuwa imetanuka. Labda nimalizie tu katika swala la mabadiliko, nikumbushe maneno fulani ambayo alishaongea Eric Shigongo. Yeye alikwambia kwamba swala la mabadiliko ni jambo ambalo ni swala la lazima. Ambapo alitolea mfano kwamba kuna baadhi ya watu au wasomi ambao wapo nchini hapa lakini bado wana elimu zao za miaka ya 90 huko au ya 80. Akatolea mfano kwamba unaweza ukamkuta mtu ana CPA ya mwaka 1990, yupo tu, lakini sasa yani maana yake hajaangalia kwamba mabadiliko yametokea mengi. Kwa mfano tukichukulia mwaka huu tuliopo, ni mabadiliko mangapi yametokea kutoka 1990 katika mlolongo wa watu ambao wanaenda na CPA. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa anataka kusema kwamba mabadiliko ni swala la lazima. Kwa hiyo sasa ni wewe kuangalia unajiupdate vipi, unajiongeza vipi ili kuweza kukabiliana na hayo mabadiliko. Lakini pia katika uchaguzi wa mwaka 2015 bila shaka utakuwa pamoja nami kwa sababu kuna katuni waga inatembea kuhusiana na mabadiliko. Ni inaonyesha yani anakuwa anauliza kama swali kwamba wangapi wanataka kubadilika? Watu mikono mingi ilikuwa chini au watu kimya kabisa, kwamba wangapi wanataka kubadilika? Watu kimya. Lakini kuna upande wa pili ambao unauliza wangapi wanataka mabadiliko? Watu mikono miwili miwili, kwamba watu wanataka mabadiliko. Sasa labda nikuache na hicho kibonzo. Wewe je, Unataka kubadilika au unapenda mabadiliko? Ni vitu viwili tofauti ambavyo binafsi ningependa uweze kung'amua kwa upande wako. Nikukumbushe tu ni tunaendelea kuangalia mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu, na tumepita kwa upana wake swala la mabadiliko ambalo ni swala la kwanza kabisa ambalo liko nje ya uwezo wetu sisi binafsi. Na huko mbeleni tutaangalia namna ya kuishi na haya mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu, tutaangalia pia kwa mapana yake. Lakini sasa twende katika swala la pili ambalo liko nje ya uwezo wetu sisi. Bado tunaendelea kuangalia mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu, na kama tulivyoangalia swala la kwanza ambalo ni swala la mabadiliko, kama ni moja ya swala ambalo liko nje ya uwezo wetu, basi tunaenda katika swala la pili kwenda kuliangalia kwa upana wake nao kama jinsi tulivyofanya hapo awali. Swala la pili ambalo liko nje ya uwezo wetu ni mambo yaliyopita. Mambo yaliyopita ni moja ya maswala au swala ambalo liko nje ya uwezo wetu, kwani kwa namna yoyote ile au njia yoyote ile hauwezi ukabadilisha. Hauwezi ukafanya kitu chochote kwa yale mambo ambayo yamepita. Na watu wengi hili swala limekuwa likitusumbua sana kiasi cha kwamba kuingia katika changamoto za afya ya akili, na watu wengi kabisa, yani ukichukua asilimia ya watu wengi, asilimia kubwa bado tunaishi katika mambo yale ambayo yaliyopita. Kwa mfano kuna rafiki yangu mmoja nilisoma naye, lakini yeye bahati mbaya ni kwamba hakufanikiwa kuendelea na elimu baada ya elimu ya sekondari. Sio siri, ni yupo na maisha yake kiasi cha kwamba mimi pia na mkubali kwa hilo, kwa sababu anaendesha familia yake vizuri kabisa kwa shughuli nyingine kabisa. Yani ana elimu ya shughuli nyingine ambazo zinamsaidia kuendesha familia yake kila siku. Lakini jambo moja ambalo linaniuma au waga namshangaa, kwa sababu anapenda sana kuongea kila akikutana na mimi kwamba bora nyie mliofanya vizuri shuleni, mnaheri nyie mlifanya vizuri shuleni kuliko sisi ambao tulishindwa kabisa kuendelea na shule. Yani kuna maneno ambayo anaongea, yani hilo neno akiongea basi mimi linanikata, lakini najua fika kwamba rafiki yangu bado anaishi nyuma, yani haoni sehemu alipo au hatua alizopiga baada ya pale, bado yuko pale pale anaishi nyuma kwamba mimi sikufanya vizuri shule. Kwa hiyo bado ana ile notion, ana ile akili ya yeye kushindwa kufanya vizuri shule. Ndio maana akikutana na sisi basi anaona anakuwa ana hali fulani ile ya yani kama ya kuumia kwamba yeye alishindwa kuachieve kitu fulani. Yani haangalii kabisa kwamba sisi tunamtamani kwa hatua alizopiga, mbali na kwamba tulijitahidi kufanya vizuri shule, haangalii hilo kabisa, ila yeye anatuangalia kwa namna yake. Kwa hiyo mimi nilikuja kugundua kwamba changamoto ambayo alionayo rafiki yangu ni ile kuishi katika nyuma. Na sasa anasahau kwamba ni kitu ambacho kipo nje ya uwezo wake yeye, anashindwa kuangalia alipo, yani anashindwa kuangalia sasa kama ni sehemu ambayo anaweza, yani kama ni sehemu ya jukumu lake kuhakikisha kuwa kama vile ambavyo anatamani iwe au yani maisha yajayo yawe. Kwa hiyo ni kitu ambacho anaishi nacho kila siku. Lakini sio yeye tu. Dalili nyingine ni kwamba kwa mfano kwenye mahusiano kuna wapenzi wengi tunahusiana nao au watu ambao tunahusiana nao, lakini bado hawajamaliza katika maisha yao ya nyuma au katika mahusiano yao yaliyopita. Ndio maana leo unaweza ukakuta mpenzi wako anakupima na mpenzi wake wa nyuma, utasikia kwamba au yeye akilini anawaza kwamba acha nikae tenge katika haya mahusiano ili akija akiwa tu kama yule basi mimi nakimbia.
Unakuta kaeka mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, yupo anasikilizia, yani ana observe kwamba je, huyu ni mtu sahihi, huyu mtu ni kama yule au vipi? Kwa hiyo ni tumekuwa tukihusiana na watu wengi kama hao, unakuta anakutamkia kauli mbalimbali, unasikia kwamba we naye ni wale wale tu, we naye ni kama yule tu, wanawake wote bwana ndo jinsi mlivyo, yule alinifanyia hivi na wewe utakuja kunifanyia hivi. Kwa hiyo yani bado anakuwa anaishi katika masuala ya zamani, huku bila kujua kwamba ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wake. Nikukumbushe tu, sisemi au sikupi orodha ya mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu kwa maana ya kuyadharau au kuyapotezea kabisa. Hapana. Hapa nakupa orodha tu ya masuala ambayo yako nje ya uwezo wetu, na huko mbeleni tutaangalia namna ya kuweza kuishi nayo au kukabiliana nayo yale mambo yote ambayo yako nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo usitoke hapo. Lakini pia nikukumbushe, kama hujafanya subscription, basi huu ni muda wako mzuri kabisa wewe kuweza kusubscribe. Lakini kama ukipenda hii video, basi usiache kuacha alama ya kulike au kubonyeza kengele ambayo ni ya kama ya poa ya. Lakini pia usiache kushare au kushirikisha rafiki zako wa karibu ili tuweze kujifunza kwa pamoja, na hiyo ni ombi langu kubwa sana. Tukiendelea na swala la pili ambalo ni mambo yaliyopita nyuma, kuna nukuu moja ambayo inakuambia kwamba au wahenga waga wanakuambia ninge huja baada ya safari. Wakijua fika kwamba ni swala ambalo liko nje ya uwezo wake. Kwa ile kusema ningejua, ningejua yani, au ningefikiri, tayari maana yake hapo ya. Bado tunaendelea kuangalia mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu, na moja kwa moja tuende katika swala la tatu ambalo liko nje ya uwezo wetu, nalo si lingine ni hisia na mtazamo wa mtu. Ni moja ya jambo ambalo liko nje ya uwezo wako au nje ya uwezo wetu, kwani hakuna namna ambayo unaweza ukaifanya hisia ya mtu juu ya jambo fulani liwe kama vile ambavyo wewe unavyofikiri, au mtazamo wake uwe kama wako au uwe kama vile ambavyo wewe unahisi unatakiwa uwe. Tulikuwa tuna majadiliano fulani na watu fulani, na mmoja aliweza kujadili ile mada na kutoa au kuelezea jambo kwa upana wake. Kama jinsi ambavyo mimi nipo hapa naweza kukupa haya mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Na kama unavyojua katika mijadala ni mmoja alitokea mmoja ambaye alitoa changamoto, na unajua namna mtu ambavyo anawasilisha mambo pia tunatofautiana. Mimi nitakavyotoa jambo langu na wewe utakavyotoa jambo lako, tunaweza tukawasilisha kwa namna tofauti kabisa. Kwa hiyo sasa kilichotokea, aliyesimama kuweza kutoa challenge kwa mzungumzaji alitoa kwa namna ambayo mimi yani ni namna yake ambayo alitoa kwamba hilo jambo uliloelezea haliko hivyo, hapo ni kama umetudanganya. Basi akaishia hapo. Mzungumzaji, kitu ambacho kilinishangaza na kuniwazisha na kumfikiria zaidi mzungumzaji ni pale ambapo yeye alivyolipokea. Swala la mapokeo sasa hapo tunakuja. Alivyolipokea yeye alimuuliza kwamba kabla sijaendelea kukuelewesha au kukuelezea au kujibu tuhuma yako ambayo umeitoa, kwanza kabisa naomba nijue wewe una uelewa upi wa swala ambalo nililizungumzia, na mtazamo wako wewe ni upi katika swala ambalo nimeliongelea. Umeona? Kwa hiyo hakuweza kujibu moja kwa moja au kuelezea hoja kama aliyeuliza swali au aliyetoa challenge, bali alihitaji kujua, je, aliyeuliza au aliyechangia, mtazamo wake yeye ni upi? Mbali na mtazamo, uelewa wake yeye ni upi? Kwa sababu hilo ni swala ambalo ni muhimu sana, kwani tunatofautiana namna ya kutazama mambo, namna ya kuchukulia mambo, tunatofautiana sana. Sasa hilo swala kwako wewe binafsi ni swala ambalo liko nje ya uwezo wako, yaani mtazamo wa mtu mwingine ni swala ambalo liko nje ya uwezo wako, na ni vyema kuweza kuelewa mtazamo wa huyo mtu ambaye upo naye ni upi, kwa sababu sita ambayo mimi naiona hapa inaweza ikawa ni 9 kwa upande wako. Sasa unaweza ukawa wewe ni unaingia katika hasira, unaingia katika stress au sonona kwa mtazamo ambao wewe huwezi kuubadili kwa namna yoyote ile, kwa sababu ni kitu ambacho kipo nje ya uwezo wako. Na namna ya kukabiliana, kama jinsi nilivyoahidi hapo nyuma, haya mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu tutayapitia huko mbele na kuona namna gani ambayo tunaweza tukaishi nayo au kukabiliana nayo. Lakini kwa upande wa hisia, unajua watu wengi ni tunahangaika sana kufikiri kwamba je, hawa watu wanaonizunguka au huyu niliye naye ananichukuliaje? Je, mimi naonyesha upendo kiasi hiki? Kwa nini yeye haonyeshi upendo kama jinsi ambao mimi namuonyesha? Au unatamani kwa mfano kama ni mpenzi wako, basi awe kama jinsi, yani ule umoto ulionao wewe kwake, basi nao unatamani uwe hivyo hivyo. Unatamani uwe hivyo hivyo. Kumbe namna ambavyo anaonyesha hisia inaweza ikawa ni tofauti na wewe jinsi ambavyo unaonyesha hisia. Sasa unakuta wewe unahangaika kwamba mbona haiko hivi, haiko hivi, haiko hivi. No, yani ni swala ambalo liko nje ya uwezo wako wewe kusema kwamba upate kama jinsi ambavyo vile unataka kutoa. Na nikukumbushe tu, mentor wangu alishawahi sema kitu kimoja kwamba unajua kuishi ni kupenda. Yani inatakiwa, yani haya maisha ambayo ulionao ambayo unaendelea kuishi ni wewe umependa. Kwa hiyo kama unafikiri kwamba utapata sifa nzuri wakati unaishi au kusifiwa au kutazamwa vizuri kama jinsi ambavyo wewe unafikiri, basi nisikudanganye, hicho kitu hakiwezekani. Kwa sababu kufa ni kupendwa. Alisema kuishi ni kupenda, kufa ni kupendwa. Ndio maana unakuta mtu akitangulia utakuta sifa zake nyingi. Alikuwa ni mtu wa watu, alinipenda, alikuwa yani anaheshima mkaka wa watu, alikuwa na msaada. Lakini wakati uko hai hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaja akakusifia au akakupenda kama jinsi ambavyo wewe unaweza ukauonyesha huo upendo. Na haimaanishi kwamba hawakupendi wala hawakuoni, hapana, kwa sababu namna mtu ambavyo anaweza akaonyesha hisia zake ni tofauti kabisa na wewe unavyoweza kutazama au kuonyesha hisia zako wewe binafsi. Hilo ni swala la tatu ambalo liko nje ya uwezo wako, ambalo unaweza ukaingia katika migogoro ya nafsi yako au afya yako akili kayumba kwa kuto kujua tu. Moja kwa moja tuende katika swala la nne. Swala la nne ambalo liko nje ya uwezo wako ni swala la ambalo haliko ndani ya mlolongo wako. Jambo lolote ambalo haliko ndani ya mlolongo wako ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wako. Hapa ni naongelea mambo tu ya kawaida ya kila siku. Kwa mfano huko nyumbani, labda unakuta pap umeme umekatika. Sio wewe. Kwa sababu umeme kukatika sio kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako.
Ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako. Wenye mamlaka wameamua kukata umeme. Hilo ni moja. Lakini pia kuna dada mmoja alikuwa akiwa na changamoto mbalimbali mbali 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 kila siku. Basi akawa amenipigia simu na kuniuliza, samahani, mimi napata changamoto hizi na hizi na hizi na hizi kila siku kila siku kila siku. Nikamuuliza unapata hizo changamoto wapi? Akanambia ofisini kwetu mimi napata changamoto hii na hii na hii na hii na hii. Basi katika kuhojiana naye sana nikakuta kwamba changamoto anazozipata au hasira na stress kazini anazozipata ni katika masuala ambayo yako nje ya uwezo wake yeye. Kwa mfano swala la system kuto kufanya kazi kazini au eneo ambalo unafanyia kazi ni sio kitu ambacho kiko nje, yani sio kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako, ni kitu ambacho kipo nje ya uwezo wako, kwa sababu system tuseme labda imestack. Hapo sio wewe, ni system yenyewe. Na kwa mfano kama mimi ni counselor, siwezi kuanza kuhangaika na system kwa sababu sio elimu ambayo nimeisomea. Kuna wataalamu ambao wamesomea na wanaweza wakashughulika nayo. Kwa hiyo kuna baadhi ambao yako ndani ya mlolongo wetu, na hapa ndo naongelea swala la professionalism ndo napokuja kwamba kitu ambacho wewe umesomea huwezi ukahangaika na jambo ambalo wewe hujasomea. Kwa mfano wewe ni kwa mfano sasa labda wewe ni mwanasheria. Huwezi ukaanza kuhangaika na masuala ya IT au technology ofisini kwako kwa sababu ni kitu ambacho wewe huna elimu nacho, huna ujuzi nacho. Lakini pia huwezi ukaingia katika migogoro ya nafsi kwa jambo ambalo liko nje ya uwezo wako kama swala la system au technology, kwa sababu ni kitu ambacho wewe na yani huna yani hakiko ndani ya uwezo wako. Lakini katika mambo ambayo yako nje ya mlolongo wako ni swala, kwa mfano labda umetoka nyumbani vizuri tu, labda unaingia kazini saa 1, kwa mfano kwa sisi ambao tuliopo Dar es Salaam, basi unakuta unahitajika kuwahi labda lisaa au masaa mawili nyuma ili uweze kuwahi katika shughuli zako. Basi labda kama umewahi vizuri tu, umetoka nyumbani saa 1, unahitajika kuingia sehemu saa 3, lakini njiani ukakutana na jamu, foleni haswa, labda kuna ajali au foleni ya kawaida tu, labda mvua kubwa imenyesha, kuna foleni. Swala la foleni ni swala ambalo wewe liko nje ya uwezo wako, kwa sababu sio wewe ambaye umesababisha foleni pale, ila miundo mbinu au mazingira ndo ambayo yamesababisha foleni. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeingia katika stress, lakini ni swala ambalo liko nje ya uwezo wako. Tutaangalia vizuri huko mbele namna ya kuishi na mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Hilo ni swala la nne. Swala la tano ambalo liko nje ya uwezo wako ni swala la chaguzi. Uchaguzi, sio uchaguzi mkuu au uchaguzi wa wenye viti, wabunge, madiwani na marais. Hapana, ni uchaguzi wa mtu ambao anaofanya. Inaweza yani uchaguzi katika maisha yake. Kwa mfano mtu kuamua au kuchagua kwenda kusoma kitu fulani, mtu kuamua kuwa na mtu fulani ni swala ambalo wewe liko nje ya uwezo wako. Hata kama ni mzazi, huwezi ukamchagulia mtoto wako, na hilo ni kosa moja kubwa sana wazazi ambao tunalifanya katika kumsaidia au kumfanya mtoto achague kile kitu ambacho wewe umechagua. Hilo ni kosa kubwa mno. Nikuweke wazi tu wewe mzazi ambaye unatazama, mtoto wako machaguzi yake ni swala ambalo liko nje ya uwezo wako. Hauna namna yoyote ambayo unaweza ukafanya yeye achague kile kitu ambacho unakitaka. Ni swala ambalo liko nje ya uwezo wako wewe. Unaweza ukakuta mzazi anamwambia mtoto, hakikisha unasoma udaktari, Huko ni mbali. Unaweza ukakuta mzazi anamwambia mtoto hakikisha unasoma, hakikisha unasoma, lakini mtoto eneo lake labda sio shule. Mtoto labda anachagua michezo au ana kipaji fulani, ndicho ambacho anawekeza muda wake, lakini unakuta mzazi anakomana mtoto wake, we ni shule, we ni shule, we ni shule. Lakini pia tukija katika upande wa mahusiano, najua utakuwa karibu sana na hii kauli ambayo naenda kukupatia hapa. Najua sio we sio mgeni. Watu wengi unaweza ukawakuta na kuambia kwamba hivi fulani alimpendea nini fulani, yani hawafanani kabisa. Yani mimi jinsi ninavyoona hawafanani kabisa. Hivi ni alimpendea nini? Ikawajewaje mpaka wakawa pamoja? Rafiki yangu ambaye unatazama, hilo swala la uchaguzi ni swala ambalo liko nje ya uwezo wako. Namna unavyoendelea kushangaa au kufuatilia ni utaendelea kuingia katika migogoro ya nafsi yako au akili yako kwa jambo ambalo liko nje ya uwezo wako, kwa sababu kila mtu kwenye maisha yake anafanya chaguzi ambazo kutokana na yeye jinsi alivyo. Hamna mtu ambaye anaweza akachagua ili kuweza kukufurahisha wewe au kama jinsi ambavyo wewe unatamani iwe. Hilo ni swala ambalo siwezi kutumia kauli ambayo inatumika, ila ni kama kujipa umuhimu kwenye maisha ya mwingine. Hilo ni swala ambalo liko nje ya uwezo wako. Kabla tujaendelea, nikukumbushe tu kama hujafanya subscription, basi huu ni wakati wako mzuri wewe kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video pale pindi ambapo zinakuwa zimetoka. Lakini kama utapendezwa na hii video, usiache ku like pamoja na kushare na watu wako wa karibu ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Na mwisho kabisa, basi kama una swali au una maoni yoyote au ungependa tuweze kujadili kwa kina, basi usisite kuweza yaani usiache kuandika chini katika maoni, uliza swali lako pale au ongezea ili tuweze kujifunza kwa pamoja, kwa sababu mimi najifunza kupitia maoni yako au maswali yako, lakini kwa kile ambacho nimejaliwa basi tunajifunza. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu hii ya Maisha na Unasihi. Kiukweli mimi nakukubali sana, lakini nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu hii, na kama uwaga unakuja kuangalia video katika chaneli yetu hii lakini bado hujafanya subscription, nikukumbushe tu huu ndo muda wako mzuri kabisa wewe kuweza kufanya subscription na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu pindi zinapokuwa zimetoka, kwa sababu pahala hapa ni pahala panaponikutanisha mimi na wewe kujifunza kwa pamoja, kwa sababu mimi najifunza kupitia maoni yako ambayo unayatoa kila siku, lakini kwa kadri Mungu alivyonijalia basi na mimi napopata kile cha kushare basi tunashare kwa pamoja, najifunza kwa sababu mimi ninacho na wewe unacho ambacho unaweza ukanifunza. Tutashare jambo moja ambalo ni dogo sana, na sio dogo pasei, ni jambo kubwa kwa sababu linatukumba kila siku kwenye maisha kila siku kwenye maisha kila siku, na ni moja ya hisia ambayo kila mtu anaionyesha, na si kitu chengine tutaongelea kuhusiana na hasira, kwa sababu hasira ni hisia ambazo kila mmoja anapata na kila mmoja huonyesha kwa nyakati tofauti tofauti, hasa pale mambo yanapokuwa yameenda ndivyo sivyo. Kwa mfano unaweza ukawa unategemea jambo fulani, alafu itakapotokea halijaenda kama vile ulivyotegemea, unaweza ukaonyesha hasira yako. Kwa hiyo ni hisia za kawaida ambazo kila mtu anakuwa nazo kila siku kwenye maisha yetu ya kila siku, lakini inapokuwa imekithiri au inapokuwa imezidi, basi huweza kuleta madhara mbalimbali, madhara ya kimwili, madhara ya kiakili na kiafya pia. Hasira ni jambo fulani la kawaida kabisa ambalo kila mtu analo. Nimesisitiza hapo kwa sababu mtaani tunaaminishana Mambo mengi sana, kwa sababu kuna taarifa nyingi na watu wanaamini kwamba hasira ni kitu ambacho ni cha ziada ambacho pengine mtu anazaliwa nacho au ni namna ya kuonyesha namna gani yeye alivyo mwamba. Mtu mwingine ili kujionyesha kwamba ana mabavu, basi anaitumia hasira kuonyesha kwamba mimi na mabavu au kupata mabavu ambayo yeye anayahitaji.
That's kick.
Sasa basi nimesisitiza kwamba ni jambo la kawaida, lakini kama hasira inakuletea mambo ambayo ni madhara. Sasa kwa mfano, kama hasira inakusababisha shughuli zako za kila siku kutokwenda kama jinsi ambavyo inapaswa, au inakuathiri wewe pamoja na watu ambao wanakuzunguka, kama labda mahusiano au eneo la kazi au katika familia, basi hapo manake ni hasira hiyo si ya kawaida. Na inaweza ikatokea mara chache ambayo ni kawaida kwa sababu kila mtu huwaga anatofautiana na namna anavyokabiliana na mambo, lakini kama ipo mara kwa mara, mara kwa mara, basi hiyo ni hasira ambayo si ya kawaida kiasi ya kwamba inaweza kukuletea madhara ya kimwili, kiakili pamoja na kiafya. Sasa basi ni kwamba hasira ya mtu ambayo si ya kawaida inaweza ikawa inachangiwa na mambo kadhaa ambayo yako nyuma yake. Pengine anaweza kawa anayajua, lakini pengine hayajui, ambao tutaangalia katika hapa hapa tutajifunza kwa pamoja, lakini leo ni kuangazie tu dalili kadhaa au mambo kadhaa au viashiria ambavyo vinaweza kukuonyesha kwamba hasira ulionayo si ya kawaida na ina mambo nyuma yake au ina sababu nyuma yake.
That's kick.
Hayo mambo, jambo la kwanza ni kwamba kama wewe binafsi unashindwa kuonyesha hisia zako, namna unavyojisikia. Kwa mfano, inaweza ikawa labda uoga, inaweza ikawa labda aibu au jambo lolote lile la hisia ambalo wewe binafsi unashindwa kulielezea au sana unashindwa kulielezea, basi moja kwa moja ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana ukatumia hasira yako au ukatumia hasira kama namna ambayo ni unaizuia ile hali au unazuia ile hasira, yani unazuia kuonyesha ile hisia ambayo ulipaswa kuionyesha au kuielezea. Kwa mfano kama nilivyosema, uoga au labda aibu. Kwa hiyo kitendo labda cha wewe kushindwa kuonyesha aibu au kuelezea kwamba hili jambo labda mimi nimejisikia aibu au huwaga nina aibu au mimi naogopa, basi unaweza ukatumia hasira yako kukava ili watu wasije wakajua kwamba labda wewe ni muoga sana au labda ni muoga au labda una aibu. Hiyo ni namna ya kwanza au kiashiria cha kwanza ambacho kinaonyesha hasira yako wewe si ya kawaida, kuna mambo nyuma yake. Jambo la pili ni kwamba kama unahisi maoni tofauti ni unayachukulia kwa namna ya personal.
That's kick.
Kwa mfano mtu anaweza labda akawa amekinzana na wewe kwenye jambo fulani, moja kwa moja yani unashindwa kupata ile hoja ya jambo ambalo umeletewa ambalo ni tofauti labda na hoja yako ya kwanza, moja kwa moja unaanza kuliona more personal, yani kwa mtu moja kwa moja kwamba aliyeongea bana waga labda ananifanyia kitu fulani fulani fulani, au labda wanawake bana ndo alivyo, kwa sababu tu umeshindwa kung'amua ile hoja tofauti ambayo umeletewa, umeamua moja kwa moja kwenda upande wa pili wa namna jinsi ambavyo mtu alivyo. Kwa hiyo unaweza hata ukawa unampinga au unakasirika kabisa, yani kwa sababu tu umeichukulia ile hoja tofauti ambayo amekupa more personal. Kiashiria kingine ambacho Kwa muda huu au leo takifanya cha mwisho ni pale ambapo unapata ugumu sana kuafikiana. Kwa sababu kuafikiana kama kuafikiana si kurahisi kama jinsi ambavyo kunatamkika. Kwa sababu kuafikiana kunahitaji kufika katika ukurasa mmoja au eneo moja ambalo mtaelewana pamoja na kuridhika kwa kile ambacho mnakuwa mmeafikiana. Hapa labda nisisitize kidogo, mtu labda ku give up au labda kufanya wewe ushinde si kuafikiana. Kwa mfano, inaweza ikawa labda kwenye mahusiano mtu mwingine labda kuna mgogoro umetokea au labda kuna majadiliano ambayo mlikuwa mkifanya, mwingine anaweza akasema it's okay, wewe uko sahihi. Ile haimaanishi kwamba mmeafikiana pale, hapana. Kuafikiana ni kitendo kile ambacho hoja ya kwako wewe na hoja ya mwenzio mnazileta kwa pamoja, mnazijadili kupata hoja ya pamoja ambayo kila mmoja ataridhika na kuweza kukubaliana nayo. Hapo nimeongea kwa sababu watu wengi pia tunachanganya sana namna ya kuafikiana. Tunahisi kwamba mmoja akiweza kupotezea basi huko ni kuafikiana. Hapana. Umeona? Sasa basi kwa upande wa hasira, kama wewe ni mgumu au unapata changamoto kuweza kuafikiana na katika hoja mbalimbali au hoja tofauti, basi ni kwamba hasira yako ambayo wewe unaionyesha au kutaka kulazimisha mambo yaende kama jinsi ambavyo wewe unafikiri yawe, basi moja kwa moja ni kwamba kuna mambo nyuma yake. Sio wewe, ile hasira ambayo unaionyesha kuna mambo ambayo yako nyuma yake ambayo yanakufanya uwe vile, kiasi ya kwamba ushindwe kuafikiana na hoja kinzani. Yaani muda wote wewe unajifikiri kwamba wewe uko sawa, maoni ambayo unakuwa umeyatoa basi moja kwa moja wewe uko sawa. Pale ukipingwa kidogo tu umelipuka. Umeona? Kama labda kwenye mahusiano unakuta mtu yani kakasirika kabisa yani, au labda hadi kupanic au kutukana kwa sababu tu labda hoja zake hazijakubaliwa ile, unajua. Kwa hiyo kushindwa kuafikiana ni kiashiria kingine ambacho kinaonyesha kwamba kuna mambo nyuma yako ambayo yanakufanya uonyeshe hasira au uonyeshe hisia fulani pale unapo kuwa moja kwa moja nipende kukushukuru sana kwa kupata muda wako kuweza kutazama video hii, lakini pia ni kuahidi tu kwamba nitakuletea mwendelezo wa hii mada ya hasira, na video inayofuata ni kwamba itahusiana na mambo yaliyo nyuma ya hasira ya mtu. Ni yapi hayo mambo? Sasa baada ya kuona viashiria, sasa tuangalie mambo ambayo yako nyuma ya hasira ya mtu ni yapi. Nikukumbushe tu kama hujafanya subscription, basi ni wakati wako mzuri kabisa wa kuweza kusubscribe, lakini pia kubonyeza kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari. Wakati mwingine, wapenzi wa channel yetu hii ya Maisha na Unasihi, kiukweli nakukaribisha kwa mara nyingine, na nipende kusema kwamba nakukubali sana sana sana, na nimekuletea mwendelezo wa video iliyopita. Bado tupo pale pale kuhusiana na hasira. Kama awali tulivyogusa hasira kwa upana wake kwamba hasira ni hisia za kawaida ambazo mtu yoyote yule anaweza akazionyesha pale ambapo jambo alilolitegemea au aliloliamini kwenda ndivyo sivyo, basi anaweza akaonyesha hasira. Lakini pia tulienda zaidi kuangalia viashiria ambavyo vinaonyesha hasira yako si ya kawaida, lakini pia kuna mambo ambayo yako nyuma ya hasira yako. Hivyo viashiria ni vipi? Kama haujaangalia hiyo video, basi ni wakati wako mzuri kabisa wa kwenda kuiona na kisha urudi ili uweze kuendelea na kuona mtiririko jinsi ambavyo unaenda. Lakini pia nikukumbushe, kama hujafanya subscription katika channel yetu hii, basi huu ni muda wako mzuri sana wa kuweza kusubscribe pamoja na Bonyeza kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata video pale pindi ambapo zinatoka. Kabla tujaendelea na mtiririko wetu, nipende kunukuu nukuu moja kutoka mtaalamu mmoja, bahati mbaya nimemsahau. Yeye anakuambia kama ambavyo unapata shida au kama ambavyo hauwezi kujiona kwenye maji yanayochemka, basi ndivyo vivyo hivyo huwezi kupata kweli katika hali ya hasira. Kwa hiyo huwezi ukapata ukweli wowote ule pindi ambapo unakuwa na hasira, kama ambavyo maji yanavyochemka huwezi kujitazama na kuona taswira yako. Hiyo ilikuwa ni nukuu ambayo ni moja nzuri sana. Nadhani utakuwa umepata picha na yani namna hasira ilivyo na madhara kiasi cha kwamba yani ile hasira ambayo ikikisiri, kwa sababu hasira ni jambo la kawaida, ila inapokuwa si ya kawaida basi madhara yake ni makubwa sana. Siku hii ni kwamba nitakuletea mwendelezo kidogo ambapo tutaangalia yale mambo sasa ambayo yako nyuma ya hasira ya mtu, mambo ambayo yako nyuma kwenye hasira ambayo si ya kawaida. Kama ni wewe au ni mtu wako wa karibu au ni mwanafamilia mwenzio au watu wanaokuzunguka, basi unaweza ukaweza kutambua kwamba huyu mtu hasira yake si ya kawaida kwa kuangalia vile viashiria, lakini pamoja na kuona haya mambo ambayo yako nyuma ya hasira ya mtu. Jambo la kwanza ni namna mtu alivyolelewa kutoka utoto wake. Hapa namaanisha, unajua kuna aina nyingi za malezi. Hapa namaanisha yale malezi ambayo ni ya kidikteta. Na mimi huwaga napenda kuyapa jina moja, ni kwamba malezi yale huwaga nayafananisha sana na barabara ambayo inapeleka magari tu, haileti magari. Haya malezi ni yale ambayo mzazi ndiye anakuwa kila kitu katika familia, yaani yeye ndo anayeamua kuhusiana na familia, anaamulia kila kitu watoto wake. Kama watoto ni shule basi ni shule, kama watoto ni kulala basi watoto ni kulala. Haya malezi ni kwamba yanamfanya mtoto kushindwa kuonyesha hisia pale ambapo anatakiwa kuonyesha hisia. Inaweza ikawa ni hisia ya kuumizwa, inaweza ikawa ni hisia labda ya kuogopa, inaweza ikawa labda hisia yoyote ile. Haya malezi ni kwamba yanambana mtoto asiweze kuonyesha hisia zake, kwa sababu hawezi kujieleza, hawezi kufanya kitu chochote. Mzazi ndo yani ni eneo la mwisho kabisa, mtoto hana nafasi yoyote ile. Na nikukumbushe tu ni kwamba haya malezi mara nyingi wanaaminiki kwamba mtoto ni kama chumba empty, kwa hiyo mzazi yuko responsible kukiweza kukijaza. Sasa basi mtoto wa namna hii ni kwamba akikua manake anaweza akakua kwa mtindo wa kuendelea kushindwa kuonyesha hisia zake, na hapo tu ndipo tatizo ambapo linaanzia. Hivyo anaweza kaa anatumia hasira yake au kulipuka kwake kama ni namna ya kukava zile hisia ambazo zimejificha kwake. Kwa hiyo kwa kitu kidogo tu analipuka, au kama labda kwenye mahusiano au labda ameshakuwa na familia yake, basi utasikia kwamba mimi ni baba, mimi ni mwanaume, nilishasema ndo iko hivyo na hivyo, mimi nikisema sitaki kupingwa. Muda wote yuko hivyo, kwa sababu ni namna anayojidefend yeye, ule uoga alionao au zile hisia alizonazo anazidefend au anazikava kwa hasira au kuwa harsh. Lakini upande wa pili wa namna mtu alivyolelewa ni kwamba mtoto pia anaweza akajifunza kwa kupitia watu wanaomzunguka au wazazi. Kwa mfano labda nyumbani pale mtoto labda amekuwa anaona kaka zake kupata kitu lazima agombane au atukane au awe mkali, baba vile vile, watu wanaomzunguka yani ni vurugu tu. Basi mtoto anakuwa akijua kwamba ili na yeye aweze kupata kitu, basi ni lazima awe harsh, aidha kupigana au kutukanana au yani kwa namna yoyote ile, basi ni rahisi sana kuwa na hasira, kwa sababu huyu mtu hawezi kubageni, hawezi kuafikiana kwa namna yoyote ile katika kupata jambo fulani. Ndio maana unaweza ukakutana hata na makazini, ni kwamba mabosi wengi unakuta labda kama mfanyakazi wake au mtu anayemsimamia kazini ana hoja tofauti na yeye, basi anakuwa mkali, kwa sababu aidha amelelewa kwa malezi ambayo yanamfanya kwamba ili aweze kupata kitu fulani ni lazima awe harsh. Kwa hiyo the moment ambayo wewe mfanyakazi unakuja unamuoja au unampa hoja tofauti, basi anaanza kufikiri kwamba aidha unataka nafasi yake au unaweka matatani nafasi aliyonayo. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo liko nyuma ya hasira ya mtu. Jambo la pili ni kwamba hasira ya mtu inaweza ikawa nyuma yake kuna msingi wa changamoto za afya ya akili. Kama mtu ana changamoto za afya ya akili, ni kwamba ni rahisi sana kuonyesha hasira. Kwa mfano kama mtu labda ana msongo wa mawazo au labda ni ana changamoto yoyote ile ya afya ya akili, ana stress, ana labda tuseme ana anxiety, basi ni rahisi sana kuonyesha hasira au kuwa na hasira hata kwenye mambo madogo, kwa sababu akilini ni hayupo vizuri. Kwa hiyo mambo yanapovurugana katika akili yake, basi yeye ni kitu kidogo tu ambacho utamletea, basi anaweza akalipuka au akaonyesha ile hasira. Hayo ndiyo mambo mawili ambayo nimekusogezea ili uweze kupima kwa upande wako na kuona hasira yako. Je, we hasira yako inachangiwa na nini nyuma yake? Je, ni malezi ambayo umelelewa, ambayo tumeangalia katika pande mbili, malezi kutoka kwa wazazi wako au kwa watu wanaokuzunguka. Na jambo la mwisho ni je, una changamoto yoyote ya afya ya akili? Aidha inaweza ikawa kovu au ikawa labda ni sonona au labda ikawa ni mfadhaiko aina yoyote yule au tatizo lingine la afya ya akili. Kama una maswali, kama una maoni, basi usisite kuweza kutoa maoni yako kwa kupitia sehemu ya maoni. Lakini pia kama umependa video, basi ni wakati wako wa kuweza kuonyesha kwamba umependa video. Lakini pia unaweza ukashare na watu wako walio karibu, au kama una makundi ya WhatsApp, basi ni muda mzuri kabisa wewe kuweza kushare. Lakini pia kama una changamoto yoyote ile za kisaikolojia, basi unaweza ukawasiliana nami au ukashare nami kwa kupitia namba zangu. Wapenzi wa channel ya Maisha na Unasihi, bado tupo katika mtiririko wa hasira, na hii ni video ya tatu ambayo nakuletea kuhusiana na hasira. Video ya kwanza tuliangalia viashiria ambavyo vinakuonyesha wewe hasira yako si ya kawaida na ina mambo nyuma yake. Na video ya pili tuliangalia mambo yenyewe sasa au sababu ambazo zipo nyuma ya hasira yako. Video ya leo nitaenda kukuonyesha namna ya kukabiliana na hasira yako. Nikukumbushe tu kama hujaangalia video ya kwanza na ya pili, basi huu ni muda mzuri sana wa wewe kwenda kuangalia video ya kwanza na ya pili ili uweze kwenda na mtiririko ambao nimekupatia. Na kama hujafanya subscription, basi nikukumbushe huu ni wakati wako mzuri wa wewe kuweza kusubscribe na kubonyeza kengele ambayo iko mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata video pale pindi ambapo zinakuwa zimetoka. Nisikuchoshe sana, basi moja kwa moja tuende katika hatua ambazo utazitumia ili kuweza kukabiliana na hasira yako. Hatua ya kwanza ni lazima upime hasira yako. Je, ina mambo nyuma yake? Kwa hiyo hatua ya kwanza unaangalia kama hasira yako ulionayo ina mambo nyuma yake au ina sababu zake. Hapa sitaelezea sana kwa sababu tumepita sana huko nyuma. Video ya kwanza na video ya pili ilikuwa inaongelea namna ya kutambua hasira yako kama ina mambo nyuma yake. Kwa sababu ili uweze kukabiliana na jambo lazima ufahamu mzizi wake. Huwezi ukawa unakabiliana na jambo bila kufahamu jambo husika na mizizi yake. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Kama nitakumbuka chochote kuhusiana na hiyo hatua basi nitakwambia huko mbeleni, lakini moja kwa moja tuende katika hatua ya pili. Hatua ya pili ya wewe ambayo itakusaidia kuweza kukabiliana na hasira ulionayo ni kutambua vichochezi vya hasira yako. Hapo unaweza ukawa unaangalia, je, ni mazingira gani ambayo ukikaa, ni watu gani ambao ukikaa nao, kwa situation ipi inakufanya wewe uweze kupata hasira. Kwa sababu inaweza ukawa labda ukikaa na kundi la watu fulani wenye haiba fulani au wanaopenda kitu fulani, basi inaweza ikakufanya ulipuke au uwe na hasira au uwe harsh. Lakini pia kuna baadhi ya mazingira, je, ni mazingira gani ambayo wewe ukikaa unapata hasira? Je, ni ukiwa na wana labda kwa mfano bar, au ukiwa katika labda michezo mbalimbali, kwa mfano labda wale ambao wanapenda kwenda kucheza drafti au bao au mchezo wowote ule, je, mazingira gani wewe ambayo ukienda au ukikaa yanakupa hasira au unapata hasira? Kwa hiyo lazima upime mazingira ambayo yanakupa hasira, watu ambao unakaa nao, lakini pia katika vichocheo unaweza ukaangalia namna ambavyo wewe binafsi unafikiri. Je, ufikiri wako wewe ni wa uchanya au hasi? Kama uchanya basi ni sawa, manake unaweza ukang'amua jambo lolote katika hali yoyote, katika mazingira yoyote. Lakini watu wengi sana fikra zetu na mawazo yetu yapo katika hali ya uhasi. Yapo negative sana kiasi cha kwamba yanaweza akawa yanakupatia hasira au yaani wewe kulipuka. Je, wewe mawazo yako ni yapi? Na mawazo hasi kwa mfano wake ni kwamba unaweza ukawa unajumuisha kwamba kwa mfano labda jambo kafanya labda mwanamke, unaweza ukawa ni unasema wanawake wote ndo jinsi mlivyo. Au nilijua tu kabila lenu bana nyie ndo jinsi mlivyo, au labda watu wa mkoa huo bana ndo jinsi mlivyo. Kwa hiyo wewe una generalize, yani unajumuisha. Kwa hiyo kama ni mtu wa kabila hilo alishawahi labda kukudisappoint, basi unaichukua ile disappointment unaipeleka kwa watu wote. Kama ni jinsia fulani ilikuangusha katika jambo fulani, basi unaichukua hiyo jinsia unaifanya ni wote. Ndio maana watu wengine hawezi kumwamini mwanamke au mwanaume kwa sababu ya mawazo yale ya kujumuisha. Lakini pia kuna mawazo ambayo wewe unachagua, yani tuite mawazo ambayo ni nyeupe nyeusi, mawazo black and white. Kwa mfano mtu amekufanyia kitu hivi, moja kwa moja wewe ni black and white, yani hautaki hata kujiuliza wala hutaki kusikiliza kitu chochote, hautaki kufanya kitu chochote kile, yani black and white. Lakini hapo hapo sambamba na black and white, unaweza ukawa na mawazo ya kuhitimisha. Yaani wewe hutaki kusikiliza hoja ya mwenzio, labda umwelewe hali yake mpaka akafikia kukufanyia hivyo au kutenda kama jinsi ambavyo ametenda, basi wewe moja kwa moja unahitimisha tu, nilijua tu hili litatokea hivi, nilijua tu lazima utanidisappoint, nilijua tutafanya hivi. Kwa hiyo hayo mawazo hasi yanaweza kawa na kufanya unalipuka au unapata hasira muda wote, kwa sababu haupati muda wa kuweza kusikiliza au kuafikiana na mwenzio au kuafikiana na jambo jinsi lilivyotokea. Moja kwa moja wewe unahitimisha. Hiyo ni sababu nyingine ambayo unaweza ukaikagua, ukakagua vichocheo vyako. Je, vichocheo vyako ni watu, mazingira au ni namna ambavyo wewe binafsi unafikiri?
Hiyo ni hatua ya pili kuweza kukupeleka wewe kuweza kukabiliana na hasira yako. Hatua ya tatu ni kuweza kufahamu hasira yako, yani dalili ile ya hasira yako, au una tuseme labda ishara ya hasira yako kulipuka. Kwa mfano unaweza ukawa labda katika situation fulani au mazingira, sasa tuseme kama tulivyosema hapo nyuma, unaweza ukaona katika mazingira fulani unaona hasira yako inalipuka, basi unaweza ukawa unaona zile ishara za hasira yako wewe kupanda. Kwa mfano labda unajadiliana na mtu au mazingira uliopo kama nilivyosema, basi unaweza ukawa unaona zile, kwa mfano watu wengine kama ameshikwa na hasira, unaweza ukakuta tumbo linaunguruma sana. Mwingine unaweza ukakuta anatokwa na jasho jingi, yani kwa pani, usoni, unaona kabisa hadi anatetemeka. Hivyo ni viashiria ambavyo namaanisha kwamba lazima uweze kupata muda na kuweza kuvitambua kwamba nikianza kuona tu ninavyojadiliana na mtu hoja kwa hoja, hoja kwa hoja, labda nikishaanza kutoka jasho au nikishaanza kutetemeka na kuanza labda kupandisha sauti, basi huu ni wakati wa mimi labda kuweza kukaa kimya, kwa sababu ni kiashiria mojawapo ambacho kinakuonyesha kwamba wewe hasira yako sasa ndo inaenda inapanda. Inapanda. Mwingine ndo hivyo kama tumbo, unaweza ukakuta tumbo yani linaunguruma. Yaani kwa mfano labda upo kazini sasa, labda na bosi wako, labda mnaongea, unaona kabisa hapa bosi anakuchanganya au anakuzingua au anafanyaje, basi unakuta tumbo linaunguruma, yani unaweza hata ukalipuka, yani ukakunja. Hivyo ni viashiria. Kwa hiyo kuna viashiria vingi sana vya mtu kupita katika hasira ambavyo wewe binafsi unaweza ukavipima na kuona kwamba pindi hizo dalili zinapoanza, basi unaweza ukawa unatafuta kitu chingine ili iweze kukusaidia kushusha hasira yako. Aidha unaweza ukachagua labda kukaa kimya, au ukaamua labda kubadilisha mazingira, kuondoka, au ukafanya kitu chingine chochote kile. Hatua ya nne ambayo nimeifanya ya mwisho kwa siku hii ni kwamba unaweza Watanzania wengi au watu wengi huwaga hatu pati muda wa kuweza kuangalia mafanikio yetu na kufurahia mafanikio ambayo tulishawahi kuyapata. Sasa unakuta kwamba hicho kitendo ni pale ambapo mambo yanakuwa hayajaenda ndivyo kama jinsi ambavyo umepanga, basi unaweza ukawa unapata hasira kwa sababu tu hauoni kama umeshawahi. Umeona? Lakini unaweza ukajijengea tabia ya kuweza kuangalia nyuma ulikotoka au mafanikio yale ambayo umeshaiyapata au yani mafanikio ambayo umeyapata unaweza ukawa unayaandika labda kwenye diary kwamba labda nilishawahi fanikiwa labda kwenye jambo hili, jambo hili, jambo hili. Kama ni kuhusiana na hoja, labda mabishano ya hoja au kujenga hoja, basi nilishawahi kufanikiwa katika kujenga hoja labda na kitu fulani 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 fulani. Lakini kitendo cha kutokuthamini wewe mafanikio yako ambayo ulishawahi yapata kinaweza kakuwa kinakuletea hasira zaidi au stress zaidi au kulipuka zaidi kwa sababu ya kutokutambua tu mafanikio. Bila shaka umeweza kujifunza kwa namna nilivyo share na wewe katika video hii au video zilizopita. Nikusihi tu kama una swali lolote, basi ni muda wako wa kuweza kuuliza, au kama una changamoto yoyote katika hasira yako, basi ni muda mzuri kabisa wewe kuweza labda kuwasiliana na mimi au kushare na mimi. Namba zangu zipo katika description ya channel hii, lakini pia unaweza ukaandika katika comment, pia tunaweza tukajadili kwa kirefu sana na kuona namna ambavyo tunaweza kusaidiana, kwa sababu ukishakwama katika hizo hasira, basi kuna haja kubwa sana kuweza kuonana au kuwasiliana na mtaalamu ili aweze kukusaidia katika hizo hatua. Mpaka wakati mwingine, nikukumbushe tu usiache kufanya subscription pamoja na kushare hii video. Shukrani sana kwa kutazama